Ambapo licha ya mahakama ya ardhi na mazingira mjini Bungoma kusitisha shughuli za ubomozi wa majengo yaliyo kando ya uwanja wa michezo wa Masinde Muliro eneo la Kanduyi, hii leo wamiliki wa majengo hayo wamepigwa na butwaa kwa bomoa bomoa iliyoendelea sehemu hiyo hata kabla ya kesi iliyo mahakamani kuamuliwa.
Is over 500 million. Hii building iko hapa. It is not something that mtu can just wake up in the morning and come to.
Yeah, I think this is a very sad moment for our nation as Kenya because we've lost.
Is over 500 million. Hii building iko hapa. It is not something that mtu can just wake up in the morning and come to destroy it. Na sisi sio wazimu kuchukua pesa aina hiyo kuweka kwa shamba ambayo hatumiliki. We are the owners of this land by virtue of a lease ambayo lease iko na serikali ya kaunti ya Bungoma. Sisi tuko kotini, kaunti iko kotini. Jambo la kushangaza ni kuwa mtu anaamua kuja kuvunja jengo na yeye yuko kotini, kumaanisha haheshimu koti. The court ruling is set for Thursday. What is so wrong to wait for 4 days until the ruling happens, then you make your decision? If we are a country that respects the rule of law, we should respect the rule of law both ways. Sisi kama wananchi tunaheshimu sheria. Serikali yetu ya county lazima iheshimu sheria.
Yaani serikali yetu ama viongozi wetu ambao wako katika serikali ya Kenya, na mimi watu walisuspect governor na speaker wa National Assembly, na yu governor hapa anafanya kwa mkono ya Weta. Ndio mimi nimesema wacha mimi sasa nikae hapa, wakuje wapike hii nyumba nimalize mimi nitoke kwa hii.
Hakuna venye mtakuwa mnachukua rasilimali ya serikali alafu mnakuja kutuambia hapa nyinyi ni elders wetu. Tunataka kama wewe ni elders, follow the instruction, lakini usikuwe elders mwenye unanyanyasa mwananchi wa chini. Mimi naunga mkono kama hii building inabomolewa kikatiba na inabomolewa kisheria, wacha ibomolewe. Lakini kama si kikatiba na hakuna maendeleo yanakuja kufanyika hapa, basi na wacha hii building ibaki hapa, waweke supermarket ya Khetias, tuendelee kufanya shopping hapa.